24 the Infotainment on your TV, the man himself Wiz MC48 alongside Kilango. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakichafua mpaka mshale fulani vya 10 jioni. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kusanua zile peji zote kubwa kali za burudani. I'm sure that utakuwa umeimisi sana the Infotainment kwa sababu tunajua siku ya jana kuna masaa mengi sana yamepita mpaka this time around ambapo tuko tena nyuma ya kipaza kuhakikisha kwamba tunakusanua kile kitu ambacho kinaendelea kupitia peji zetu, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii. As I told you kwamba ndo mishale hii hapo tunatisha kama hivi 9 mpaka 10 Monday to Friday, na tunajua kwamba leo ni Ijumaa, yani Ijumaa ikifika I'm sure that tunajua nini ambacho kinaenda ku happen, tunajua vibes za kutosha kabisa, viwanja vinatusubiri kuhakikisha kwamba tunahakikisha ATM zinaendelea kucheka sana, watu wanaendelea kudraw mkwanja ili kuhakikisha kwamba maisha yanaweza kwenda fresh kabisa, si ndio? Kuenjoy ni kitu cha kawaida sana, unaishi vipi alafu uenjoy mzee, kwa sababu tunaambiwaga maisha ni mafupi. Kwa hiyo it's like kama ikifika mshahara fulani hivi ya jioni, I'm sure that simu zinaita kuhakikisha kwamba tunakutana, alafu kamati zinavunjwa, kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio bana? So mbaya, so kesi. Lakini pia leo tuko na peji za moto kinoma noma, lakini pia shout out kwa washikaji zetu wote ambao wamezaliwa siku nzima ya leo. Tunajua kuna watu ambao wanakumbuka siku zao za kuzaliwa, na kama kawaida as usual anapokuaga utaratibu wa the Infotainment kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa mashavu na kuendelea kuwapa blessings za kutosha, maisha marefu, waendelee kutoboa kabisa. Kama ulikuwa na harakati zako unatamani kuzifanya, I'm sure that zinaweza zikatimia, alafu kile kitu kinaweza kukaa fresh kabisa. Lakini pia leo bana, ndani ya the Infotainment kuna big interview na msanii wa Bongo Flava. Ni nani tuko naye leo? Endelea kuchill na sisi mpaka mishafani vya 10 kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Unaweza uka drop comment yako hapo Instagram kwa kile kitu ambacho tutaenda kuzungumza ndani ya the Infotainment au kwa ile michongo yote ambayo tutaweza kukusogezea kwa sababu ndio jumba la burudani. Tunazima zote this time, tunafungua iaamediatz kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kula bata la Friday na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. By the MYC, the man himself with MC48, niko na Kilango, tunarudi baadaye baadaye kuhakikisha kwamba tunaanza kuzichambua page taratibu taratibu. Au sio bana? The Infotainment, welcome to the show. Na hivi ndo ambavyo tunaenda kufungua ukurasa wa burudani au vipi? Kama umeshatuni IATV, IA Media, I'm sure that utakuwa umekaa tayari kwa ajili ya kuweza kuenjoy zile peji za moto sana ambazo tuko nazo ndani ya the Infotainment. As I told you kwamba ukidrop comment yako sio mbaya, si hatunaga iana, tunaenda kupita nazo kuhakikisha kwamba washikaji ambao wanaicheki the Infotainment pia wanaenda kusikiliza michongo ambayo uko nayo na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Au sio bana? Nilikwambia niko alongside my brother Omi Kilango, na tunajua bana leo ni Ijumaa. Ijumaa imefika mwanangu, si ndio?
Yeah.
Kama utani hivi, alafu it's like kama siku zinakimbia kama siku ya 13 hivi, kama tunaumaliza mwezi wa 9 kimtindo namna gani eh?
Ah, mwanangu, unajua kitu kimoja kuhusiana na weekend, haijawahi kuboa wala haijawahi kupoa.
Eh? Yeah. Haijawahi kuboa.
Unajua wanafunzi wanaifurahia kwa sababu ya unajua zile yani unajua wiki za kupumzika, ukiachilia mbali masuala ya kufua na nini na nini, inakuwa ni kupumzika fulani hivi kwa siku mbili mfululizo, unajua.
Haijawahi kupoa, si ndio? Yeah. Pumzika. Si ndio mzee wangu?
Lakini pia tukija kwa wafanyakazi wale ambao wanaishia Ijumaa kwenye harakati zao, maanake wanaiona kama siku fulani hivi ya kwenda ya kuongeza energies zaidi, lakini pia kucelebrate, lakini pia kutumia ule muda ambao walikuwa wanaumiss kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wanakosa time ya kuvifanya, si ndio?
Si ndio? Yeah, sure.
Sasa ndo weekend au vipi? Ndo leo sasa Ijumaa imeanza kwa sisi watu hapa wa infotainment hapa mida fulani ya saa 10 tunaenda kuianza weekend yetu kizazi kabisa au vipi?
Yeah, sure. Jumaa imefika kama utani. Weekend fulani hivi kimtindo, si ndio?
Lakini kuna story niliwahi kusikia kwamba kila siku ni weekend, Monday to Monday.
Kila siku ni weekend. Yaani wewe usiseme eti kwamba si mimi weekend yangu Jumamosi na Jumapili. Kuna wengine yani Monday ile kumekucha, Jumatatu pap mchizi ndo anaanza weekend. Yaani aendi kazini, aendi wapi, yeye ndo weekend yake Jumatatu ana chill kitani, na chill na washikaji labda magetoni nini kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kwenda sawa.
Kila kitu kinaenda fresh au vipi?
Ila sasa kama hapa kwenye hiyo siku ya kila siku ni weekend, mimi naamini kwamba kila mtu ana weekend yake.
Yeah.
Lakini sasa tukisema kila siku ni weekend
Kila siku ni weekend. Haujawahi kusikia ile track?
kwa baadhi ya watu, lakini sio watu wote.
Kuna track moja ya Mr. T, Mr. T Touch ameshirikisha rappers baadhi. Inaitwa Hatuna Ratiba.
Hatuna ratiba.
Yaani wewe ukipiga simu siku yoyote, muda wowote kwamba bana kuna party hapa, hebu dondoka.
Yaani mambo yetu hayaeleweki. Oh, kimewaka huku.
Yaani chapo mimi na wanangu tunafika hapo. Kwa hiyo kuna wana ambao wanazitumia siku za maisha yao kucelebrate.
Chap chapo. Yeah, of course. Kuna kucelebrate ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kwa sababu kama unataka kuishi maisha marefu, celebration ni kitu ambacho unatakiwa kukiacha kabisa kukitumia. Kwa sababu I'm sure that washikaji wengi ambao wana have fun ile so weekend tu. Hata Katikati ya wiki mtu ukiwa na have fun, unajua hata kama una stress, kama kuna vitu ambavyo it's like kama havijakaa poa, ukihave fun na washikaji unajua it's like unasahau kila kitu ambacho kama kinakusumbua na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa mambo yanakuwa yananyoka kabisa, kila kitu kinakuwa kiko kwenye ratiba na itifaki inazingatiwa, si ndio?
For real. Itifaki inazingatiwa. Unajua kwa mfano tukiongelea issue ya kuspend na kucelebrate ma weekend na nini, hapa tunaweza tukamzungumzia kwa mfano mabilionea.
Yeah. Yeah.
Na kuna bilionea nimepata taarifa yake bana, nilikuwa napita pita sehemu nimeona yani yeye kwa kila siku akitumia bilioni 2.7.
Yeah.
Yani anaweza yani kila siku sasa akitumia bilioni 2.7 fedha zake anaweza kuzimaliza ndani ya siku 395.
Kwamba ndo yani ratiba yake ikiwa ni mimi bana Jumatatu mpaka Jumapili kila siku bilioni 2.7.
Yani ratiba yake ikiwa kila siku yeye atumie bilioni 2.7. Sasa mzee atatoboa
Kwa hiyo ni mwaka mzima hiyo. Ni mwaka huo. Siku 300 na ngapi umesema?
siku 395, yani mwaka na siku kadhaa mzee.
95. Mwaka na siku kadhaa. Mchizi anaendelea kula bata tu. Just imagine.
Bwana bwana bwana.
Bana unaambiwa pesa ndo kila kitu. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba mtu, yani ukitaka kuijua furaha, kuwa na mkwanja.
For real.
Pesa ndo kila kitu, na I'm sure that pia washikaji ambao wanacheki this time around kama bana weekend leo kinawaka, simu ziite kuhakikisha kwamba tunatimba alafu tunaendelea kufanya vile ambavyo huwa tunafanya, si ndio?
Believe that.
Tuko ndani ya The Infotainment.
Amini kwamba
I'm sure that washikaji wengi sana washa link iaamediatz TV kuhakikisha kwamba anaendelea kuenjoy zile page zote kubwa za burudani, na as I told you kwamba leo tuko na big interview, tuko na mshikaji wetu msanii wa Bongo Flava, si ndio?
yeah.
Tunamfahamu kama IC Yeye.
I see yeye.
Unajua ukisikia IC Yeye unashtuka eh?
Unashtuka kwanza, mbona
Mpaka sauti inataka kuisha sasa.
kama unaogopa mzee?
Hatari. Ukisikia IC Yeye maana yake ni muone yeye au inakuwaje? I don't know, lakini pia mchizi ataenda kufunguka baadaye baadaye, tutajua pia IC yeye kwa nini, lakini pia mambo mengi sana ambayo anafanya kupitia game ya Bongo Flava ataenda kutusanua hapa ndani ya The Infotainment, nyumba kubwa sana ya burudani na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Bana kibongo bongo ndo kama tunaenda kuzifungua page namna gani, si ndio?
Yeah, for real.
Na leo tuna page mbili za moto sana from 255 Tanzania.
Okay.
Na page ya kwanza kabisa tuko na mshikaji wetu ambaye anafahamika kama Niite Boshen.
Niite Boshen.
Moja kati ya mchizi ambaye ukiona wasanii wanapendeza, wamepigwa tattoo fulani hivi, ujue Niite Boshen anahusika kwa namna moja au nyingine, si ndio?
Umekula tattoo? Yeah.
Hivi ushawahi kutamani kuchora tattoo?
Yes. On my side hapana.
Kabisa. Kwa nini sasa?
Yeah, sijawahi kufikiria.
Kwa nini?
Basi tu yani unajua kuna zile kila mtu ana likes na dislikes zake, alafu kuna vile vitu ambavyo wewe unaweza ukaviona unyama, alafu mimi nikaona mbona design kama mieyusho.
Mbona kama mizinguo hii?
Unajua hizo, yes.
Kwa hiyo tattoo mizinguo mwanangu.
Kwa on my side mimi naona hivyo yani. Sio kwamba nazipondea no, lakini sijazi appreciate kihivyo yani, yeah.
Hujawahi kuzikubali. Okay. Lakini kuna watu wamefanya issue ya kuchora tattoo kama biashara.
Onyo
Lakini pia issue ya wasanii, kwa wasanii kuchora tattoo it's like imekuwa kama ni fashion fulani hivi.
biashara of course na make mkwanja.
Yaani msanii ukikosa tattoo unaonekana kwamba huyu bado underground huyu.
Lakini sio wote. Sema ndio imezoeleka hivyo yani, kwa sababu ya watu ambao tunao imitate na nini, wale ambao wamefanya poa kwenye game ni wengi wanakuwa na tattoos na nini, kwa hiyo sio mbaya kama kupita humo humo, unajua kutembea na chaki yani.
Yeah, sure. Yeah. Ile unajua Rayvanny mpaka kama mwaka juzi hivi alikuwa hajachora tattoo kabisa.
Okay.
Lakini this time I'm sure that ana tattoo ambayo ameichora shingoni hapa na kama sikosei. Na mchizi ashai kuulizwa, wewe mbona uchori tattoo pale WCB tunaona the way ambavyo watu wanajichafua matattoo na nini. Jamaa akasema bana mimi siamini kabisa kwenye hizi harakati. Unajua kuna ile mtu akishaona msanii amefika mbali labda anapiga mashow makubwa sana kimataifa, huyu mchizi anakosa vipi tattoo?
Okay.
Na kati wasanii kuwa na tattoo ni kitu cha kawaida na ni lazima msanii awe na tattoo, umeona?
Okay.
Kwa hiyo it's like inakuwa kama hivyo. Lakini hiyo sio story sasa. Story ni kuhusiana na mchizi anafahamika kama Niite Boshen ambaye pia alikuwa ni baba mtoto wa marehemu mwanadada ambaye alifariki siku za nyuma.
Yeah.
I'm sure that ulifuatilia ile harakati pia, si ndio?
Yeah, Haitham Kim, yeah.
Haitham Kim, si ndio?
Yep.
Huyu mchizi bana, kuna issue ambayo ilitrend kupitia mitandao ya kijamii akaonekana it's like kama alimchora mtoto wake mdogo wa kike tattoo, umeona? Na mchizi baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo issue ya kumchora mtoto tattoo, kwa sababu tunajua kuna yale madawati ya kijinsia, lakini pia kuna wale watu ambao wanahusika na hizi harakati.
Yeah.
Hapa namzungumzia Waziri Dorothy Gwajima, mmoja kati ya mwanamama ambaye alionekana alireact kutokana na kile kitu ambacho mchizi aliweza kukifanya.
Okay.
Alafu Niite Boshen ni kitu ambacho aliweza kukifanya sasa ambacho watu wakasema huyu jamaa vipi?
Watu wakashtuka eh.
Mbona kama anajiamini sana? Alihojiwa na baadhi ya media au television na radio, it's like mchizi akafunguka akasema mtoto ni wangu, si ndio?
Okay.
Sasa mnanilimit vipi mimi kumchora mtoto wangu tattoo na kati ni damu yangu na mimi ndo nimemleta duniani na nini? Watu wakawa wanasema bi mkubwa angekuwepo, yani mama yake yule mtoto angekuwepo, angekubali ufanye vitu kama hivi? Au it's like kwa sababu ni mshua uko naye this time unafanya chochote ambacho unajisikia. Kwa hiyo mchizi aliweza kuwajibu wale watu ambao waliweza kumuuliza maswali, na hii issue ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini naona pia iliweza kufika kwenye ngazi za juu. Hapa nazungumzia serikalini kwenye masuala fulani ya kijinsia na watoto na nini, akaanza kuzungumzwa. Kumbe mchizi bana alikuwa amezingua big time. Unajua kuna sheria ambazo huwa zina limit watoto pia kwenye mambo ambayo unatakiwa kuwafanyia pia.
Yeah.
Umeona?
Kuna zile unajua kuna zile sheria fulani hivi ambazo ni common.
Yeah.
Kwa mfano Kuambiwa kwamba ardhi ni ya nchi, yani ardhi ni ya serikali.
Ni ya nchi. Hata kama umenunua wewe.
Ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo in case kuna mabadiliko yote yanatakiwa kutokea, labda iwekwe barabara na nini, yani wewe ndio unatakiwa uipishe sasa. Yani uwapishe wenye mamlaka yao, yeah.
Ili mambo yaweze kwenda sawa. Ndio maana tunaona watu wanahamishwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na zile harakati ambazo zinatakiwa zifanyike za kiserikali zaidi, si ndio?
Yeah. Yes, kwa hiyo hiyo ni kwenye ardhi. Kwa hiyo na kwenye mtoto pia inawezekana pia kuna sheria, kwa sababu mtu wa umri chini ya miaka 18, kwa sababu yani hivyo, yani anakuwa bado yuko protected na nini licha ya kuwepo kwa wazazi, lakini kuna namna fulani hivi serikali ina mkono wake pale, so I believe that.
Ardhi.
Kwa hiyo kama kuna namna serikali wamemjia juu, basi ni haki au vipi, eh?
Yeah, sure. Kabisa, kwa sababu Dogo Janja yule kumwangalia it's lakini mdogo kinoma yani.
Yeah.
Kama of course kama miaka 3 hivi. Kwa hiyo bado hata shule hajaanza na nini. Alafu ni moja kati ya mchizi ambaye yani ukimzungumzia Nite Boshen, si ndio? Pamoja na marehemu mke wake, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. The way ambavyo walikuwa wanaishi na watoto wao, yani just imagine the way ambavyo watoto walikuwa wanaishi na wazazi wao, alafu wote wako talented. Jamaa anachora tattoo, lakini wife wake alikuwa ni msanii wa muziki pia. I'm sure that kama kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana hizi harakati, mwanadada alipofariki ili trend sana kupitia mitandao ya kijamii na wasanii wengi walionyesha reactions za kuumizwa na kifo cha Itham Games, ndio ikawa kama hivyo.
Yeah. Cha Haitham, yeah.
Lakini mchizi pia kutokana na kile ambacho kimeweza kuendelea, tumeweza kuona kuna video ambayo wameshare kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa anaomba radhi kutokana na kile kitu ambacho alikifanya. Kwa hiyo mchizi ameona kabisa nilizingua. Kumbe nilikuwa ninabonga nazungumza, lakini kwa namna moja au nyingine it's like kama nilikuwa nazingua. Unaambiwa mtoto ni wa kwako, lakini mtoto ni wa serikali kwa namna moja au nyingine.
Okay, yeah.
Unaona mzee?
Yeah, believe that.
Unaweza ukawa na mtoto wako, lakini serikali pia na yenyewe inatakiwa imcontrol kuhakikisha kwamba ananyokea kwenye zile sheria ambazo zimewekwa, si ndio?
Ina mkono pale. I believe that.
Kwa hiyo issue imeenda kama hivyo. Lakini pia issue ya wasanii kutaka watoto wao waishi maisha fulani hivyo ambayo yani it's like kama wanawakuza. Unajua zile, unajua msanii anaweza akaamua bwana mtoto wangu mimi bwana mtoto wangu ni star kama mimi. Kwa hiyo it's like mtoto ana miaka 2 anaenda naye club kwenye show zile za wasanii na nini. It's like inaweza ikavuruga maadili pia. Alafu it's like watoto wanapotea mapema sana according to the way ambavyo mimi naona pia. Au unaichukulia fresh tu simple, labda fresh ndo maisha nini?
Yani ile kuwapa usuperstar watoto mapema, eh?
Mapema sana. Unakuta mtoto mdogo anaanza kwenda club ana miaka 2. Damn, inakuwaje hiyo mzee wangu eh?
Yes, kuna namna fulani hivi saikolojia yake inaweza ikawa inaamini kwamba yani ni lazima nifanye hivi kwa sababu I saw my parents doing this na this, lakini kwa upande mwingine it's like kama wanazingua, of course.
Sana unazingua sio kidogo yani.
Yeah. Yani uwezi ukasema kwamba vile vitu ambavyo unavifanya wewe kwenye usuperstar wako au harakati zako za kimuziki basi uzihamishie kwa mtoto akiwa bado ana umri mdogo, alafu hajaweza kudecide kwamba mimi nataka kuishi maisha gani, unajua, eh?
Uongo sana. Uongo sana.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi labda ungekuwa unawasikilizia madogo labda miaka 18, alafu ndo unamwambia sasa dogo, unataka kukaa wapi?
Miaka 18 wasanii wasubiri miaka 18.
Yeah, lakini unajua kuna zile deals kama zile ambazo tuliona mtoto wa Lamata tuliongea juzi kati hapa.
Yeah.
Yani kamweka wazi, Kingston kamweka wazi alafu kapata mchongo, unajua?
Kingston.
Yani dogo kajulikana, kaonekana kwenye macho ya jamii, lakini akapata mchongo.
Yeah, sure.
By the way, sio kitu kibaya, si ndio?
Yeah, sure. Sio kitu kibaya.
Lakini sasa when it comes kwenye hizi harakati zingine ambazo tunaweza tukasema yani design kama zina sijui nitumie neno gani, lakini design kama zinakuwa haziko ile perfect yani.
Haziko perfect, haziko uniform kimtindo, si ndio?
Haziko kwenye uniform way, yeah.
Yeah. Imekaa kama hivyo, lakini pia kutokana na kitu mchizi amekifanya, of course mimi naona it's like kama amefanya kitu kizuri kwa sababu ashaomba msamaha na nini kutokana na hizo harakati ambazo ziliweza kuhappen. Lakini pia Waziri Gwajima naye pia aliweza kuzungumza akasema kwamba amefanya kitu kizuri kwa sababu angeendelea kukaza akili na kusema kwamba mtoto ni wa kwangu, inawezekana kuna sheria ambazo zingeweza kuchukuliwa kama serikali. Si unajua hii ni burudani, lakini pia tunahusisha masuala fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo it's like kama una mtoto wako unaona kabisa kwamba bana, mimi nataka mtoto aishi Kinyamwezi, Umarekani uwe mwingi, alafu kama hajazaliwa Bongo, tunasemaga Bongo bahati mbaya, hiyo inakuwa tofauti. Lakini pia mchizi ameweza kuomba radhi, kila kitu kimeweza kwenda sawa. This time tunajua kwamba inakuwa fundisho pia kwa wasanii na watu wengine ambao wanataka kuwakuza watoto wao sasa kwenye miaka fulani ya juu na kati bado ni wadogo.
Bado ni machalii sana.
Hiyo imekaa kama hivyo. Page namba 1 unaweza ukatusanua pia kupitia comment yako hapo Instagram, utuambie kwamba hivi issue ya watoto kufanyiwa vitu kama hivi, lakini pia wasanii kuwakuza watoto wao na kutaka kuwapa ustaa mapema imekaa sawa. Lakini pia vipi kuhusiana na kuchora tattoo? Hivi kumchora mtoto mdogo tattoo kama hivi si ni mieyusho kinoma noma? Na tunajua sheria zinazungumza, kila kitu kimekaa sawa. Unaweza ukatuambia pia hapo kupitia comment yako, alafu tuenda kupita nayo baadaye baadaye na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Tuanze kwenye page namba 2 chap chap mzee wangu. Kwenye page namba 2 bana, leo tunajua kuna kitu ambacho kinaendelea sana kupitia mitandao ya kijamii ya muziki.
Masuala mazima ya muziki.
Tunaambiwa yani uko Instagram, si YouTube, si kwenye platform zote hakupoi kabisa, kumechafuka.
Of course kumechafuka. Yeah, for real.
Vitu havipoi. Yani wasanii wa Bongo this time it's like kama wako serious sana vile vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Umeona bana?
Yeah.
Ololufemi, eh? Hivi ni Ololufemi au
Sasa mi niseme kama alivyoimba Ololufemi.
Kinigeria? Yeah, Ololufemi.
Inakuwa simple kuimanage, yes.
Hivi ni lugha ya Nigeria.
Ololufemi, yeah.
Hichi Kinigeria hichi.
Hichi ni Kinigeria mzee wangu.
Sasa inabidi tumvutie shemeji yetu nani Ngola hapa, tumwambie wa Prince Ololufemi inamaanisha nini, kwa sababu ndo kitu ambacho kinazungumzwa this time kupitia mitandao ya kijamii.
Kiswahili ushawahi kusikia hiyo? Prisi, eh? Hebu tuelekeze hapo.
Hem, tuambie, mbona umekuja Tanzania tu ghafla Jux anafanya collab na Diamond? Unajua kitu ambacho nimekishangaa, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mchizi ambaye huwa hakubali kufanya collab za kizembe za kitoto. Sasa just imagine Jux amemwambia mpenzi wake it's Prince ngoma, alafu Diamond amekubali kushirikishwa.
For real.
Yaani unashirikishwa kwenye collab ambayo mtu anamwimbia mpenzi wake, just imagine. Yaani kama ulivyoona Harmonize alimwimbia Kajala msala nitaubeba, si ndio?
Yeah.
Alafu hapo hapo amshirikishe msanii mkubwa aimbe naye kwenye ile collab ambayo anamwimbia mpenzi wake. Just imagine. Hii imekaaje? Imekaa kikubwa kweli?
On my side mi naona mi sidhani kama sijui, lakini labda sijafuatilia, lakini sidhani kama amekiri kwamba hii ni track kwamba yani ni kwa ajili ya yule.
Kwani kuanzia maandalizi ya Jux kwenda Nigeria mzee wangu.
Yeah, lakini mi nadhani kwamba kuna namna fulani unajua kuna ile track inakugusa, yani inagusa maisha yako, unajua hiyo tunaiona kwenye track nyingi.
Yeah, sure.
Unajua kuna muda unaweza ukawa unapendwa mpaka ukisikia ngoma ya Mbosso unasema bana, hii track mbona kama niliimbiwa mimi hivi, kwa sababu ya yale mahaba ambayo bebe anakuwa anasababisha, unajua.
Mbona kama Mbosso aliniimbia mimi?
Sasa mimi design kama naona hii tusichukulie kama kijuksi juksi sana na Prisi, kwa sababu yeye amefikisha ujumbe kwa mpenzi wake, lakini wapo watu wengine pia ambao wana wapenzi wao. Kwa hiyo kuna namna fulani hii taarifa kama inawahusu hivi, kwa ni kama dedication of course.
Mbona kama unawatetea?
Ni kitu ambacho kiko wazi mzee wangu, au vipi?
Iko wazi, sio?
Iko wazi, sio kwamba yeah.
Kwa hiyo sio kwamba ndio ile kwamba ilikuwa imetagetiwa kwamba ni kwa mtoto mzuri it's Prince, basi itakuwa ni ngoma tu ambayo ilitengenezwa, alafu kutokana na situation iliyoko this time, Jux yuko na mtoto mzuri, ikaona kwamba wamsogeze shemeji basi aonekane kwamba ndo amekuwa dedicated na hiyo ngoma.
Ni track ambayo, yeah, ni track ambayo inawezekana amemwimbia mpenzi wake, lakini kwa kuwa haja mention majina na nini, inakuwa ni ya kwetu sote ambao tuna wapenzi, au vipi?
Yeah. Yeah.
Yeah.
E bana, Ololufemi, si ndio?
Ololufemi.
Ololufemi. Ai, hili jina la Kinigeria. Unajua Nigeria bwana, kuna lugha fulani ambazo inabidi utulie kwanza, unywe maji afu uwe umeshiba ndio uweze kuzungumza. Unajua kule ni Wayoruba, tunawaita Wayoruba. Kwa hiyo it's like kama tunavyoongea Kiswahili kuna lugha fulani ambazo zinakuwa za tofauti.
Yoruba.
Lakini pia sio story hiyo, sio mbaya. Tunazungumzia hiyo ngoma ambayo wameweza kuirelease kama siku, ni jana, siku ya jana waliweza kuiachia na this time inakichafua kinoma noma.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nilitaka tu speak hapa kwenye page namba 2 kuhusiana na Jux pamoja na Diamond Platnumz ni kutokana na ile chemistry yao ambayo wakikutana kwenye ngoma tofauti tofauti.
Mahe.
Umeona bana?
Bwana bwana.
Tunakumbuka walikutana kwenye Enjoy, lakini pia tunakumbuka walikutana kwenye Sugua, si ndio?
Enjoy, yeah. Kabla ya Enjoy pia, yeah, Sugua, yes.
Sugua ilitisha, ilikuwa ni hatari mzee wangu.
Kinoma. Sugua bana, mimi nakumbuka kipindi natoka album ya Jux ya ilikuwa inaitwa Love Album, eh?
Yeah, sure.
Yeah, ilikuwa inaitwa The Love Album. Kwenye ile track mimi nilikuwa na track zangu.
The love.
Kwenye ile album mimi nilikuwa na track zangu.
Yeah. Track zako pale, yes.
Kuna track ilikuwa inaitwa Unaniweza, yes.
Unaniweza, unaniweza weza, si ndio?
Ni Unaniweza. Unaniweza weza, yes. That track ilikuwa ni one of my favorite, lakini Sugua pia unajua ilikuwa inakimbiza kinoma noma kwa sababu ni track fulani hivi ambayo imekaa ki vibe vibe.
Yeah. Sugua ilikuwa ni bonge la track pia. Yeah.
Unajua alikuwa tumemzoea Jux ni yule mtu wa, yani yule mtu wa track fulani hivi za taratibu za mapenzi na nini, R&B sana, yes.
Kivibe, yeah. Yeah, sure.
Lakini kwenye track namba 13 kwenye album ya The Love, Jux akaamua kutuonyesha kwamba bana, naweza nikachange alafu nikakinukisha kinoma noma.
Yeah.
Nimemleta mkali wenu huyo hapa, tukadondosha Sugua sasa.
Ndio ikaja Sugua hiyo. Hatari. Lakini pia sasa kitu kingine ambacho kama mtu akifahamu nataka tumsanue ni kwamba ile track ya Sugua mpaka this time around ilitoka Novemba 19, 2019.
Unajua eh?
Just imagine kama miaka mingapi hivi?
Okay. 2019.
Kama miaka 4 hii inaelekea, si ndio?
Umri kabisa, umri wa mtoto ule wanaita Boshen, eh?
Umri wa mtoto amekuwa anajielewa kabisa.
Yeah.
Anaambiwa kunywa uji mwenyewe anakunywa. Hatari. So naambia mpaka pale mjini YouTube mpaka this time around, watu ambao wameweza kuiview ngoma ya Sugua ni milioni 13,424,195.
Sure.
Just imagine milioni 14 ndani ya hiyo miaka 4, ili uweze kujua ni bonge moja la track ambalo watu wengi wali appreciate na waliweza kulikubali pia, si ndio?
Yeah.
Yaani wali appreciate na wakalikubali. Umeona? Yaani wamelikubali na wakalikubali.
Wamelikubali afu akalikubali tena yani.
Au sio? Afu wakalikubali tena, alafu likaendelea kufanya poa.
Okay.
Kwa hiyo tunaona la milioni kadhaa kwenye mtandao wa YouTube, si ndio?
Believe that. Yeah.
Lakini pia out of Sugua tunajua kuna ngoma inafahamika kama Enjoy. Moja kati ya ngoma ambayo ilitoka alafu it's like kama wasanii wakapoteana kutokana na zile party ambazo ziliandaliwa, umeona bana.
Enjoy, yeah.
Lakini pia the way ambavyo yani it's like ile promotion tu ya ile ngoma ilivyokuwa.
Of course.
Umeona? Ni hatari mzee.
Yeah.
Lakini pia unaambiwa ngoma yenyewe ya Enjoy, tunajua ambavyo ilipasua anga kinoma noma.
Ilisumbua.
Ilisumbua na unaambiwa ilitoka of course kama Agosti 7 2023.
Yeah.
Kwa hiyo it's like kama ina mwaka mmoja hivi, na unaambiwa mpaka this time around ina views milioni 95.
Okay. Ina mwaka
952,000 na ushenzi. Yaani na vitu vidogo vidogo, umeona bana.
Na vinamba namba kadhaa inasogea hivi.
Kwa hiyo it's like milioni 100 kama inakuja inakataa hivi, inakuja inakataa. Kwa hiyo tutegemee pia inaweza kufika mbali zaidi. Umeona bana.
Okay, speaking of Enjoy bana, kabla hatujaendelea kuizungumzia hii Ololufemi.
Yeah. Yeah.
Kuna comments nimezisikia za mashabiki. Wanasema kwamba there is no a big difference kati ya Enjoy na Ololufemi.
Na Ololufemi.
Yes, zaidi ni kwamba topics tu zilizokuwa zimediskasiwa humo ndani. Kwamba kuna moja imezungumzia mapenzi, love au vipi, alafu kuna nyingine inazungumzia bata, kuparty, kuenjoy, ma vibes na nini.
Na aliyehusika ni Stukizi pia, si ndio? Yeah, sure. Vibe ndo Enjoy yenyewe. Yeah.
Sasa design kama wana wanasema mbona mimi sioni utofauti nikisikiza Ololufemi na Enjoy, kuna namna fulani Ololufemi yani inaniletea bora ni sio.
Kati ya Enjoy na Ololufemi. Bora ni Enjoy.
Sasa sijajua hao watu wana ukweli au vipi, ila
Alafu biti kachapa Stukizi mwenyewe, si ndio?
Stukiz kama kawaida yao.
Ndo amehusika kama kawaida. Lakini pia miondoko ni ya mapiano ile ile sasa.
Sasa ya mapiano fulani hivi tunasema ni ya mapiano.
Kwa hiyo it's like ndo maana kumekuwa na of course ni ya mapiano hii.
Okay.
Ukisikiliza vizuri kuna miondoko fulani. Sasa kama unaifananisha na ni Enjoy ilikuwa mapiano of course.
Enjoy.
Ile ilikuwa miondoko ya mapiano. Lakini ukicompare na Ololufemi, it's like kama zinakuwa zinakimbiliana kimtindo hivi.
Kuna namna kama zina BPM zinasogeleana hivi, unajua eh?
Yeah, of course.
Sasa sijajua hapo ilikuwa ni kosa la nani? Au ni wenyewe walitaka iwe hivyo ili mradi iwe rahisi kuhusianisha na nini?
Kuweza kukop. Kwani hebu tuweke sawa. Tuweke sawa tusije tukakaa pembeni ya ukweli, si ndio?
Yeah.
Enjoy ulikuwa unaona inaenda kwenye miondoko gani kwa haraka haraka?
Enjoy.
Yeah.
On my side siwezi
Uweze kuitarget kwenye mapiano.
yes, siwezi kuiweka kwenye mapiano on my side.
Unaiweka wapi?
Mimi naona hii inasimama hapa hapa yani.
Hapa hapa kibongo bongo.
Hapa hapa kibongo bongo, yani kama ya kwetu hii, kama bongo flavor, kama afrobeat fulani hivi, ambayo iko njema sana on my side, lakini yeah.
Kwa ile ni bongo flavor. Iko njema kibongo bongo. So
Unajua kuna siku niliwahi kuwa nabishana na mtu kuhusiana na Hakuna Matata.
Yeah, sure.
Alikuwa ananiambia pia ni ya mapiano.
Kwani kuna matata sio mapiano mzee?
Na ikawa imewekwa kwenye list ya track za mapiano. Mimi nikawa najiuliza Hakuna Matata how? Yani kwa hiyo basi kuna namna fulani mimi sijajua kutofautisha midundo ya mapiano lakini pia na midundo ya Bongo Flava.
Inakuwaje ya mapiano? Lakini wewe ndo mwalimu wa muziki. Unajua moja kati ya washikaji ambao mimi nawakubali sana kwenye hii tasnia ya muziki ni pamoja na mtu mzima Ommy Kilango, si ndio?
Of course. Yeah. Of course, muziki naufuatilia kinoma noma.
Yeah, of course unaufuatilia.
Yeah.
Na ukilisikia beat pia unaweza ukajua hii imekaa vipi.
Yeah.
Lakini sio mbaya. Kupitia The Infotainment pia sio mbaya. Tunaweza tukamvutia Stukizi tu haya. Bana Stukizi, bana kuna Ololufemi hapa na kuna Enjoy na ngoma zote umeweza kuhusika wewe.
Yes. Stukizi ndo aje.
Mtu ambie hii ni miondoko gani, kwa sababu producer ambaye anaichapa beat ndo anajua amechapa beat aina gani. Either amechapa Afrobeat, amechapa Bongo Flava, amechapa mapiano, amechapa taarabu, singeli atatuambia pia.
Yeah.
Alafu kila kitu kinaweza kikanyooka, si ndio? Ili tusiwe na yale mambo ya kusema hii ni ya mapiano, hii ni singeli, sijui ni nini, hii ni bongo flavor, inakuwa imekaa imenyooka na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yes, of course.
Lakini pia mchizi ambaye anatucheki this time kama anaufahamu kidogo, anaweza akatusanua kuhusiana na hizi harakati alafu kila kitu kikaweza kwenda sawa, si ndio?
Yes.
Tulikuwa kwenye chemistry ya Diamond Platnumz pamoja na Jux, si ndio?
For real. Yeah.
Na hawa washikaji bana, it's like kama kila ngoma wakifanya inaenda poa, inafanya vizuri.
Yeah, hilo liko wazi.
Umeona eh? Na sasa sijajua ni nini hasa ambacho kimeendelea kufanya, kwa sababu pia kuna tofauti kati ya Jux akiimba na msanii mwingine na Jux akiimba na Diamond Platnumz, si ndio?
Yes.
Lakini pia Diamond akiimba na Jux na akiimba na wasanii wengine. Kwanza hawa machizi wakiwa kwenye project zao it's like kama wanajiachia hivi, yani it's like kama kuna kitu fulani ambacho kishatengenezwa mpaka this time.
Yeah, kuna namna fulani vile. Yeah.
Kwa hiyo it's like wana enjoy kile kitu ambacho wanakifanya, that's why pia hizi projects zinakuwa kali, si ndio?
Yes, mimi nakumbuka Mondi kipindi anaposti hiyo clip ambayo yuko studio na Jux, ilikuwa ni muda kidogo, lakini yeah, ilikuwa ni kwa Pluto pale pale kwa S2 Keys.
Yeah. Kitambo. Yeah.
Kwa hiyo nikawa najiuliza watakuwa wanapika dude gani?
Yeah. Nini tena kinakuja humu?
Wanaandaa nini hawa vijana? Yes, lakini baada ya muda tumeona Ololufemi hapa na naamini itafanya vizuri kwenye mitandao I mean kwenye mitandao ya kuuzia muziki, Yale majukwaa ya kusambaza muziki of course, kwa sababu wote wana namba nzuri kwenye when it comes to their works, kwa sababu wana mashabiki kila sehemu.
Si ndio? Yeah, sure. Platform zao pia wakisogeza ngoma zao.
Afu Nigeria pia najua tutakuwa tumeongeza mashabiki kwa sababu ya bwana kaka hapa.
Of course kabisa.
Kaleta shemeji pale.
Hilo liko wazi mzee wangu.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo hii track itazidi kwenda, itavuka vuka boda.
Tazidi kufika mbali. Yeah, sure.
Yeah, for real.
Bana, so mbaya ilikuwa ni page namba 2 na The Infotainment wameweza kusimama watu wazima, Jux, mzee wa Malavalava, lakini pia Diamond Platnumz Simba wameweza kuhusika na kile kitu kimeweza kwenda sawa. Lakini unaweza ku drop comment yako kuhusiana na harakati zote ambazo tushazungumza this time kupitia The Infotainment. Tunaenda break, tukigeuka hivi tunakuja kukupitisha nje ya 255. What's poppin with MC for 8 behind the MYC, niko na mwanangu Ommy Kilango mpaka mshalfani vya 10 jioni. Stay here.
Hizi na sekunde ambazo zimepita ni sekunde za muhimu sana kwenye maisha yako kwa sababu burudani ndo inadiskasiwa hapa. Mimi naitwa Omi Kilango, unanipata kama Kilango_ kwenye Instagram page yangu, lakini pia TikTok na pande zingine au vipi? Lakini pia my brother Wiz MC48 anakinukisha hivyo hivyo kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa tunaendelea na infotainment au vipi, lakini design kama tumemalizana na habari za kibongobongo, sasa tunaenda nje ya mipaka ya Tanzania, manake nje ya +255, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya.
Yes.
Na kwenye page namba 3 sasa au vipi?
Namba 3,
Amesimama mtu mzima Lil Wiz, Lil Wayne.
Lil Wayne.
Bana Lil Wayne bana, unajua juzi kati tuliongelea issue ya Kendrick Lamar
Kabla hatujazungumzia vyote hivyo, unajua kipindi ambacho nilikuwa form 1 hivi, kuna goma moja lilitoka la Lil Wayne kipindi hicho mzee.
Lipi ile?
Hatari, lilisumbua sana.
Lil Wayne yani ni mtu wa magoma yani.
2010 na ngapi ilikuwa ile? 2010 na 12, 13 hivi.
Sasa ndo Mirror, yeah, alikuwa na Bruno Mars.
Mirror, Mirror in the Wall, kama unaikumbuka kipindi kile. Hatari sana, lile goma lilisumbua kinoma. Yaani it's like ile ngoma ulikuwa ukilisikia linavyoimba ile chorus yake Mirror on the Wall sijui na nini pale Bruno Mars ambapo anapita, afu mchizi anakuja pale ambapo ana flow sasa.
Of course.
Mtu mzima.
Alafu ameflow kinyamwezi sana verse 8, tunaenda chorus, alafu na verse 8 akamaliza song.
Hatari. Yaani ana flow kama hataki hivi. Anatulia kwanza. Alafu kule mwisho naambia Mirror on the Wall. Hatari sana mzee wangu. Ile goma bana mimi linanikumbusha kipindi hicho. Kama sio 2013 basi 2012 hivi.
Yeah.
Ilisumbua kinoma na kipindi hicho nilikuwa mdogo mdogo, it's like si ufahamu sana muziki, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo naikumbuka sana kila wakati nikiisikiliza.
Yeah.
Ni picha ya mtu mzima Lil Wayne inakuja kwenye macho yangu, alafu naweza kuona kile kitu ambacho alikuwa anakifanya back in days.
Lil Wayne inakuja kichwani.
Leo amedondoka kwenye page namba 3, si ndio?
Okay. Amedondoka kwenye page namba 3 ya The Infotainment mzee wangu, alafu issue ambayo imemleta hapa ni kuhusiana na ile swala ambayo tulijadili juzi kati hapa kuhusiana na issue nzima ya NFL Super Bowl ambayo itafanyika Februari 9 mwaka 2025.
Aha. Yeah. NFL Super Bowl, yes, ambayo ina 2025.
Yes, na mtu ambaye amechaguliwa kufanya hiyo ni tulimsema Kendrick Lamar au vipi?
Kendrick Lamar. Yeah, sure. Yeah.
Sasa watu design kama akawa na maswali mengi akiwemo Nicki Minaj akawa na hoji, bana, inakuwaje Roc Nation mnaleta mambo gani ya kishamba haya, kwa sababu huu ni mji wa Lil Wayne au vipi? Hii ilikuwa ni kama show yake.
Lil Wayne ndo mtu mzima anahusika hapa.
Sasa mnamletaje Kendrick tena design kama anakuja kuharibu shughuli mzee wangu, unajua eh?
Tulizungumza ili na tukapiga sana story kuhusiana na hii harakati, na kama tunavyofahamu kwamba mchizi anatokea mji unaitwa Orleans. Yani it's like yeah, ni hatari sana kule Marekani.
New Orleans, yeah, for real.
Sasa just imagine tukatolea mfano, it's like kama labda uko pale Marekani, si ndio?
Yep.
Kuna mji wa Chicago, si ndio?
Yeah.
Alafu labda kuna Miami. Kitu kinachafuliwa Chicago, alafu mtu wa Miami anachukuliwa, anapelekwa Chicago, anaenda kutisha, alafu wewe mtu wa pale pale it's like kama hawakuoni hivi, kama wanakupotezea fulani, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mchizi leo ameweza kufunguka ya moyoni, si ndio?
For real. Bana, huo ndio mji ambao mshikaji amezaliwa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kuhusiana na issue bana, jamaa ameongea, lakini pia ameomba radhi kuchelewa kuzungumza haya. Na issue kubwa ambayo ameiongea bana, amekiri tu kwamba inawezekana haikuwa ni nafasi yake yeye kuperform kwenye Super Bowl.
Haikuwa nafasi yake, si ndio?
Yeah, yes. Kwa hiyo yani amesimama humo, anasema kwamba huo uamuzi wa Roc Nation pamoja na waandaaji wa NFL Super Bowl ambao wamemweka Kendrick sasa.
Watu wazima kina 50 Cent pia. 50 Cent ndio mtu ambaye anahusika kwa namna moja, ni Jay-Z.
No, ni Jay-Z. Jay-Z, yes, na Roc Nation kwa sababu yes ndo mwenye kampuni ya Roc Nation bana.
Anahusika kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo kutopata fursa hiyo bana, mshikaji design kama amesikitika kinoma.
Amemind.
Siwezi kusema kama amemind, lakini amesikitika kinoma.
Nimeiona video ambayo alikuwa anazungumza.
Yes, alikuwa anaongea kwa upole sana, unajua eh?
And the way ambavyo anaongea unaona kabisa mchizi kama amemind yani.
Yani kuna namna fulani hivi ule ukimya, unajua kuna zile hasira fulani hivi hutaki kuziwasilisha kwa fujo.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo Mwamba design kama ametuelekeza hivyo, lakini pia tofauti na hiyo ameonyesha wazi kwamba ameathirika na kihisia na hiyo issue, na akifafanua kwamba anapenda kumwona Kendrick akiongoza tamasha hilo kama ambavyo wao wamepanga, lakini pia kutopata fursa hiyo katika jiji lake la nyumbani kumemsikitisha sana.
Kihisia, yeah, sure. Yeah, sure.
Na amekiri kwamba hiyo issue imemvunja moyo, lakini pia sasa hivi yupo anajaribu kurejesha amani ya mawazo yake kwa sababu ya huzuni ambayo ipo, lakini pia namna ambavyo amejisikia kutokana na hiyo issue kutokea. Lakini pia mwisho wa siku ameshukuru wale ambao fans wake, ameshukuru fans wake ambao wamepambania, ambao wameuliza bana ni aje bwana tumuone Lil Wayne.
Wamempambania. Kina Nicki pia, kina Nicki Minaj pia.
Yes, Nicki Minaj pia akiwepo.
Yeah.
Mbona tumuone Lil Wayne?
Then it's like
Na unajua kuna issue nimesikia
yeah.
katika kupita pita kwenye mitandao bana, kuna story nimezisikia kuhusiana na issue ya Drake, ndio alikuwa amepangwa yes.
Kuperform kwenye Super Bowl.
Alikuwa amepangwa kuperform, lakini design kama akatupia nje.
Ameikataa.
Moja kati ya watu wake wa karibu sana amezungumza hii issue. Design kama ameipangua mshikaji, akasema yeye ataweza kupiga hiyo mbanga kwa sababu ana ratiba zake nyingine.
Sasa kama Drake ameiweka pembeni, maana yake wakamleta mtu ambaye wanapambana naye, yupo naye kwenye game.
Wakamleta sasa. Sasa mimi ndo nikawa najaribu kuuliza, yani kwa nini sasa wamlete Kendrick, unajua eh?
Drake, Kendrick Lamar. Kwa sababu Kendrick amemnyosha Drake juzi kati hapa kwa ngoma yake ile ambayo aliweza kuitoa kipindi ya Ladies ambayo ilikuwa inaendelea.
Yeah. Not Like Us. Yeah.
Kwa hiyo kama ametoka mtu mzima Drake, wakasema sio mbaya, ngoja tumlete yule mtu ambaye walikuwa naye kwenye ulingo wanachuana kuhakikisha kwamba je, ataendelea kumfunika mchizi au inakuwa vipi?
Bana.
That's why ikawa imekaa kama hivyo, si ndio?
Yes, bana, that's all about page number 3 leo.
So mbaya. Tutoe tu pole kwa mtu mzima Lil Wayne, lakini pia akili yake ikae sawa.
Yes. Aendelee kurudisha akili yake bana. Yeah.
Aingie studio achape ngoma ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Mimi I'm sure that bana, vitu kama hivi kwa wasanii vinatokea sana, na ukizuia kufanya show fulani, of course unaweza ikakudiscourage kwa namna moja au nyingine, afu it's like kama ukapoteza mahope kwamba it's like kwamba wanaona kazi ninayoifanya haiko sawa, lakini sio mbaya. I'm sure that mchizi atajipanga tena next time labda, kwa sababu tunajua ile tamasha huwa linafanyika pia, anaweza akapata hiyo shavu alafu kila kitu kikaweza kwenda sawa, si ndio?
Yeah. Yes.
Tunamaliza kabisa na page namba 4, mzee wangu, what's poppin, ili tuweze kwenda kwenye harakati nyingine pia.
Bana, kwenye page number 4 bana amedondoka mama la mama Cardi B.
Cardi B,
Huyu rapper kutokea maandishi matatu bana.
USA, Marekani,
USA bana, Mungu ametia baraka bana, katia blessings pale, wameongeza mtu mpya kwenye ulimwengu.
si ndio? Familia imeongezeka,
Yes, familia imeongezeka, familia imekua. Sasa huyu anakuwa ni mtoto wake wa tatu bana, yeye na rapper Offset.
si ndio? Na mtu mzima Offset.
Yes, licha ya kuwa na kuwepo na ups and downs hapa na pale. Unajua kwenye infotainment kuna time tulikuwa tunachapa tu stories za Cardi B. Yaani kuna namna fulani walizinguana, mara atishia kudai talaka, unajua kuna zile, yes, lakini mwisho wa siku tunaona Mungu amebless bana, familia imeongezeka.
Kuhusiana kuzinguana na Offset na nini, it's like kama walikuwa wako sawa. Yeah, sure.
Kwa hiyo tunatarajia labda huyu dogo anaweza kawa ni source ya kurudisha tena amani kwenye ndoa yao, unajua.
Ila kitu ambacho mimi nakikubali kwa Cardi B, unajua kwa wasanii wengi ambao ni fame Marekani, lakini pia out of Marekani, Tanzania, wasanii hawapendi sana kupata watoto kwa mkupuo, unajua zile. Kwa hiyo it's like imekuwa tofauti sana kwa Cardi B kwa sababu tunaona it's like bado anaendelea kuongeza watoto. Unajua kwa wasanii, mwangalie mtu kama Nicki Minaj, amekaa muda mrefu sana ndo amekuja kupata mtoto this time. Lakini pia ukimwangalia mtu kama Rihanna, na yeye alikaa muda mrefu sana, this time ndo amekuja kuzaa, kupata watoto. Kwa hiyo it's like wasanii wa kike wengi ambao ni fame na watu wanawaangalia sana, wanakuwa na mashabiki wa kutosha kutokana na game ya muziki au harakati zote ambazo wanazifanya kwenye sanaa. It's like kama huwa hawapendi sana kuwa na watoto. Lakini imekuwa tofauti kwa mtoto mzuri au kwa Cardi B, si ndio?
Yeah, for real. Kwa mwanamama.
Kwa mwanamama Cardi B sio mtoto mzuri tena, kama ana watoto watatu sasa hivi, si ndio?
Yeah, sema. Lakini bado anaita, kuitika bado anaitika yani.
Bado anaitika, si ndio?
Bado ni mama ya kwenda, sema tu unajua zile, yeah.
That's why mtu mzima Offset aondoke pale mzee. Unasema kwamba kuna ups and downs zilitokea, lakini pia mchizi bado anaendelea kung'ang'ania kuhakikisha kwamba mama la mama anaendelea kuwa mama wa familia, alafu kila kitu kinaweza kukaa sawa, si ndio?
Bado yupo pale. Believe that, yeah.
Yaani kwa wasanii bana, wapate watoto wazee, kwa sababu unajua mtoto unaweza kukutana na kipaji zaidi ya cha mama yake au baba yake. So it's like kama ukimsogeza duniani anaweza akaja akafikiri zaidi kuliko wewe kile kitu ambacho uliweza kukifanya.
Yeah.
Umeona bana? Kwa hiyo it's like inakaa kama hivyo, si ndio?
Yeah. Yes, kwa mwanangu.
Hivi kupata watoto mapema ni unyama au it's like kusubiria umri fulani hivi ndo?
Mkwanja ukiwepo mwanangu, hamna haja ya kusubiri.
Hata miaka 19 unaanza kupata tu chap chap.
Yaani mapema tu, yani ukiwa na mkwanja bana.
So lazima ni mkwanja.
Mkwanja ndo cha msingi kwa sababu tumeona juzi kati tumemwongelea mwanetu Tyrese bana, anakutana na mbanga mingi, anatakiwa alipe milioni 200 sijui ili aweze kuwa huru.
Hatari sana.
Hebu imagine.
Milioni kama 20 na ngapi hivi kwa wiki kwa ajili ya kumhudumia mtoto kutokana na kuachana, talaka na nini.
Yeah. Yes, kwa hiyo walivyoachana, yes. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ukiwa mkwanja, kama sometimes mkwanja unaweza ukawepo lakini conflict zikawepo.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yaani wewe unaambiwa pesa inaweza ikakupa furaha, lakini sio kwamba ndo ile kwamba amani ndo kila kitu.
Sio ndo kila kitu.
Yaani amani ikisha kuwepo mzee wangu, unaweza ukawa na mkwanja afu hamna amani, bado ukawa unazingua.
Yeah.
Lakini ukiwa na mkwanja alafu it's like kama una amani, mambo yanaweza yakawa fresh. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndo inakuwaga inakaa kama hivyo. Sasa kuna watu wengi wanajua mimi nikishapata mkwanja bana fresh, mambo mengine yote hayanizingue. Kuna watu wana mikwanja lakini familia zinakuwa it's like kama haziko sawa. Kwa hiyo ile mikwanja it's like kama unatafuta tu alafu uone pa kupeleka kutokana na kwamba kuna namna fulani ambavyo mnakuwa mko fresh sana kwenye familia. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinakaa kama hivyo. Si ndio? Page namba 4 ndo inaisha kama hivyo, si ndio?
Yes, that's it. Design kama mimi nimemalizana na page za nje ya 255, nimemalizana na page za Bongo lakini pia na nje ya 255 au vipi?
Si ndio? Nje ya 255, si ndio?
Yeah, kwa hiyo
Na tunakuwa tunafanya kama hivyo, si ndio?
yani yes, inakuwa hivyo.
Kuna cha kuongeza kabla hatujaondoka kabisa, kwa sababu tunajua tuna the big interview pia ndani ya the infotainment.
Yes. Yeah, mimi mwenyewe niko excited sana kuona the big interview, lakini nilitamani, unajua kuna kitu tulikuwa tunaongea hapa, tulikuwa tunasema kwamba tumeongea maswali mawili ambayo tunataka kuyalenga kwa masuperstar.
Yeah, sure.
Issue ya kwanza ni kuhusiana na watoto au vipi?
Yeah.
Unawekaje Maisha ya mtoto wako akiwa bado chalii sana, unataka kumpeleka mjini mapema. Je, ina effect gani au kuna ulazima wa kufanya hivyo?
Mapema sana. Yeah, sure.
Lakini pia tukaulizana kuhusiana na issue ya Ololufemi mdundo.
Ololufemi, ngoma ya Jux.
Yes, inakuwaje? Msanii anaweza akachagua kurudia melody na mdundo ambao amewahi kuupitia. Kwa hiyo ni moja kati ya maswala ambayo tunaweza tukayasikia akiyajibu mwanetu Isi Yeye.
Yeah. Comment zihusike chap chap. Anaweza akatujibu pia kwa sababu naye si msanii pia.
Yeah, Isi Yeye anaweza akatujibu pia. Yeah, lakini pia comments wale ambao wanatufuatilia kuna namna fulani hivi wanaweza wakadondosha comments zao kuhusiana na hizi issue au vipi bana?
Sio mbaya, so kesi the infotainment bado tunakichafua mpaka msharifani vya 10 jioni, na I'm sure that tutakuwa tunaendelea kuenjoy kile kitu ambacho kinaweza kuendelea, si ndio? Kikubwa ni kwamba unaweza ukadrop comment yako kuhusiana na michongo yote au mbanga zote ambazo tushakusogezea mpaka this time kwenye page namba 1 mpaka namba 4, lakini pia I'm sure that utakuwa unaendelea kuenjoy kile kitu ambacho tunakifanya, si ndio? With MC48 niko na Kilango, tunaenda break, tukigeuka mzee wangu, tunadondoka na the big interview. ICA anakuwa ndani ya the infotainment soon as possible. Stay here.
Mimi ndo mshikaji wake, mimi ndo mwanae, familia yake. Yeah.
Watoto 2000, watoto 2000 saizi wana miaka 24.
Yeah.
Yaani ndio wamefikia kuna age fulani hivi yani ya utu uzima. So
Sorry, una boyfriend?
na katika cycle yangu yote hakuna mwenye yale maisha, hakuna mwenye ile imani. Ushaona?
Shemeji unajua, lakini usimwambie. Lakini shemeji nilimwona yuko na mwana. Mimi ndo mshikaji wake. Mimi
Entertainment ndo mchongo mzima ambao tunaozungumza this time around. This is how we do with MC48 behind the MIC. Bana, nimekwambia tuko na big interview na moja kati ya msanii ambaye anakichafua kupitia game ya Bongo Flava, si ndio? Na tunajua kwamba Bongo Flava ndo mziki wa nyumbani, ndo mziki ambao unatutambulisha kama Watanzania, si ndio? Na tunakuwa so proud kukua na watu kama hao kwa sababu it's like kama wanaendelea kutusanua kuhusiana na vile vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kupitia muziki wa Bongo Flava. Kama una swali lolote kwa mshikaji wetu IC yeye, unaweza ka drop hapo Instagram, alafu mimi nitaenda kupita nalo baadaye baadaye kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. IC yeye ndani ya the infotainment, mzee wangu ni aje?
Kama kama brother.
Safi.
Amani kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama kutosha.
Naona codes zimezingatiwa, kudrip kumezingatiwa mzee wangu, si ndio?
Leo mbona nimevaa kawaida sana.
Kawaida sana, si ndio?
Yeah. Sababu siendi kwenye show, siendi popote.
Kama milioni ngapi hapo chap chap?
Hapa kama milioni 10 kuzingua.
Kama milioni 10. Kama milioni 10 kwa sababu tunaona mzee una drip na sio tu kwenye,
Nazingua bwana. Amna simple. Hii actually hii nimeletewa zawadi.
si ndio?
Hii jeans kama 30,000, kiatu nimeletewa zawadi.
Hii jeans kali sana mzee wangu. 30 hivi. Kiatu umeletewa zawadi.
Yeah.
Miwani fulani hivi kama mbele hivi, miwani 30,000.
Miwani 30,000, kawaida, kawaida.
So mbaya. Karibu sana ndani ya IA Media. I'm sure that uko fresh kabisa.
Asante sana my brother.
How do you feel uko ndani ya Arusha?
Nipo blessed. Nipo,
Tunaitaga the Geneva of Africa.
I feel peace mwanangu. Unajua utofauti wa Arusha na sehemu nyingine zote, Arusha kupo cool sana.
Yeah. Kupo cool, si ndio?
Yeah, Dar ni it's a busy place, makelele, kila mtu ana jambo lake hivi na hivi.
Harakati nyingi, mishemishe na nini. Yeah.
Lakini nimekuja hapa like na one week, lakini yeah, I can feel the peace, the harmony, yeah, noma sana.
Si ndio, eh? So you're enjoying kwa Arusha, si ndio?
Yeah, I'm enjoying, yeah, nimeenda sehemu tofauti tofauti, the nature. Mimi ni mtu sana ambaye napenda nature.
Nature.
Sasa jiji kama Dar hamna nature mwanangu, washakatakata miti, washa nini.
Hamna nature. Si ndio? Biashara kule ndo vitu ambavyo vinazingatiwa pia. Yeah.
Exactly, lakini hapa yeah, na enjoy.
Enjoy.
Yeah.
Bana, welcome. Na kwanza kabisa tungependa utusanue kwa sababu tunaona ni IC yeye. Unajua tulizungumza kwenye show hapa pia tukiwa tunafungua kwamba IC yeye, yani it's like mimi namuona yule mchizi pale. The way ambavyo anapambana, harakati ambazo anazifanya ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah. Yeah.
IC ilikuja vipi? Lakini pia ina maana yoyote pia?
Yeah, ina maana. Mimi kila kitu kwenye maisha ambacho nakifanya lazima kiwe kina maana kwa sababu maisha yangu ni story.
Yeah, sure.
Yeah, IC ni jina langu la sanaa.
Yeah.
Yeye imetokea kama okay, before nilikuwa naitwa Taylor IC.
Taylor Ice.
Yeah.
Yeah.
Lakini Taylor ni jina langu kabisa. Mimi naitwa, jina langu halisi ni Kelvin Taylor.
Taylor, okay.
Yeah.
Kwa hiyo it's like ni ubini wako huo sasa, si ndio?
Ubini wangu, yes.
Yeah.
Lakini sasa nilivyokuwa natumia Taylor hii miaka miwili, ma Taylor kwenye sanaa wameibuka wengi, Taylor ICU, Taylor yule Taylor aliyoshinda juzi Grammy, Taylor, Taylor, Taylor.
Hatari sana.
Sasa alafu kingine ni kwamba wabongo wengi hawezi kulitamka Taylor, wanatamka Tyler.
Yeah. Taylor, hatari.
Sasa umeona?
Si hatuna Umarekani, eh?
Sasa unakuta sometimes inanikata.
Tunaharibu majina yani, it's like
Yeah, sometimes inanikata, alafu sometimes mtu anaweza kujitambulisha akasema Taylor ICU. Naona sasa hapo kuna mwingiliano wa majina, yeah.
Kuna vitu vinakuwa kama vinaingiliana hivi vinakuwa havieleweki.
Lakini before ni kwamba mimi kwenye intro zangu nilipataga intro fulani ICAA.
Yeah, sure.
Umeona? Mbona kama ina kitu ka melody, eh.
Kama melody fulani hivi. Aha.
Kila mtu nikimpigia simu utamsikia ICAA.
Ice kondo ikatengenezwa.
Nikaona mbona kama hii, mbona ina kitu hii.
Mbona kama inakuja na kataa hivi?
Mbona inakuja kama inakataa, nikasema basi kuna mwanangu fulani ni Mghana, ni msanii.
Yeah, sure.
Yeah, yupo UK. Kila siku nikiongea ICA, ICA, nikamwambia basi okay, ICA ina kitu alafu ni catchy.
Yeah, sure.
Yeah, nikasema basi yeah.
Kwa hiyo tutoke kwenye Tyler
Tutoke kwenye Taylor tuende kwenye IC yeye.
kwenye IC yeye, si ndio?
Yeah, IC yeye, hata nikipita ukisema IC yeye yule pale, that's me.
Yule pale Ice namuona, si ndio?
Yeah.
And that's you pia ndani ya the infotainment. So mbaya. Tunajua wasanii wengi ambao wanafanya muziki, lakini pia mtu ambaye anafanya sanaa yoyote lazima kutokuwa kuna harakati ambayo ilisababisha yeye kuanza kufanya kile kitu.
Oh yeah.
Nani ambaye alijua IC yeye ana kipaji cha muziki na ile ambavyo amejua mara ya kwanza ilikuwaje, alikusanua au ilikuwa vipi?
Mimi kwanza mimi mwenyewe nilijijua kwamba mimi na
First time ile kwamba bado mimi naimba, bana mimi najua kuimba.
first time, yes, kwa sababu mimi naamini, sijui kwa wengine, lakini mimi binafsi kabla ya kwenda hata studio nilikuwa napenda sana muziki.
Yeah. Muziki ulikuwa unaukubali.
Yeah, nilikuwa namkubali sana Michael Jackson, nilikuwa nakula naye, nakunywa, nalala, namsikiliza sana MJ.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia yeye nikaanza kuwa najifunza sasa jinsi ya kuimba melodies, kuandika. Lakini sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa One H.
One H.
Yeah, One H.
Yeah, sure.
Actually ni director. Wewe unamjua, ni noma sana.
Director namfahamu mchizi anakichafua sana kwenye issue ya directing ya film, ndio video pia anakichafua pia.
Noma sana. Ni mbaya sana, yeah.
Yeah, sure.
Sasa kipindi najitafuta, kipindi hiko actually ilikuwaga ni enzi za CD. Yeah, najitafuta sasa, nikasema hivi naweza kupata wapi sehemu ambapo mtu anaweza kunithaminisha kwamba oya, wewe unajua. Japo kipindi hiko nilikuwa ndio naimba lakini nilikuwa sijajipata bado.
Hujajipata, it's like kama bado huja focus kwamba oh, mimi nataka nianze kufanya muziki sasa serious.
Yeah. Sija focus, yeah. Yeah, kwa sababu ya mashule, wazazi.
Yeah, sure.
Unajua enzi hizo bwana ilikuwa sio kama sasa hivi. Yeah.
This time mtoto akiwa na kipaji mzazi anasema wewe achana na shule, nenda huko kwanza. Kama unaimba nenda kaimbe, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo alikuwa ana studio yake nini ya videographing nini. Nikaenda pale kwake nikamwambia bro mimi naimba. Akaniambia hebu niimbie, nikamwimbia. Nilipomwimbia akani connect na maproducer studio nini. Yeah, hapo sasa nikaona okay, kumbe nina kitu mpaka mtu amenionyesha.
Kipindi hicho ICAA ilikuwa haijafahamika bado.
Kipindi hiko hamna. Mimi nilikuwa rapper. Nilianzaga kama rapper kabla ya kuimba nilikuwa rapper.
Kumbe ulianza kama rapper.
Alafu jina la rapper lilikuwa ni Tay Trigger Taylor.
Hatari.
Umeona?
Ah, ni hatari.
Yeah, kwa hiyo
Yaani unyamwezi ni mwingi kitambo sana toka kwenye kurap mpaka this time unaimba.
mpaka sasa hivi. Kwa hiyo transformation ni kubwa sana. Yeah.
Eh bana, Somba umetokea mbali. Kama ulikuwa una rap alafu this time unaimba Bongo Flava na watu wanaendelea kuenjoy ile melody ambayo unaipush.
Yeah.
Eh bana, ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Mi naamini sana kwenye melody.
Melody.
Naamini melody Okay, mi siamini kwenye uandishi.
Naamini kwenye melody. The way ambavyo una produce kile ambacho ulichokiandika, si ndio?
Naamini kwenye melody. Yes, melody is the key kwangu.
Ndo kitu ambacho kinaweza kukufanya watu wakakukubali.
Yeah.
I see yeye anazingatia nini kwenye kudrip? Yani it's like kama unatoka unaenda somewhere, labda unaenda ku have fun na washikaji, au unaenda kwenye show, au unaenda sehemu yoyote ambayo it's like kama umekuwa invited. Kitu gani unakizingatia kwenye kudrip, yani lazima uwe nacho yani?
Ah, hivi perfume pia inazingatiwa?
Of course, yeah.
Actually mi napenda ku smell good, my brother. Smell good, nywele, yeah, mguu chini.
Si ndio? Mitindo fulani hivi ya nywele.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazingatiwa.
Yeah, mwili henga, kwa hiyo nikitinga chochote tu mimi kinakaa.
Kinakaa.
Yeah, kwa hiyo sina complications.
Ukishasikia mwili henga maana yake yani hata uvae nini yani
Yeah, shoulder nini, so unajua kikaa, yeah.
lazima kikae. Sababu kuna watu wengine it's like unaweza kukuta mtu amevaa tu it's like kawaida alafu anaonekana normal. Lakini wewe kama mwili ukishakuwa henga maana yake it's like chochote ambacho unakivaa au unakiweka kwenye mwili wako.
Exactly, yeah. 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 Cha msingi tu ninukie vizuri. Hiyo ndio inanipa confidence.
Si ndio?
Exactly, yeah.
Hivi mtu anayekuja anasema kwamba bana game ya Bongo Flava ya kawaida sana siku hizi. Kila mtu anaimba alafu it's like tunamuona alafu fresh tu. Yani it's like safi safi, normal tu. Unamchukuliaje mtu kama huyo? Na unaweza kumwambia nini?
Ah, unajua kila mtu ana perception zake, kila mtu anaongea analoongea.
Yeah, sure.
Lakini mi kuna kitu ambacho naambiaga watu kwamba unajua biashara, watu tunatofautiana kwenye biashara.
Yeah.
Kwa mfano wewe ni presenter, mi ni msanii.
Yeah.
Mimi nikija kwa mfano sasa, nikija kukwambia kwamba bro, hivi nifanye nini, biashara gani ambayo nzuri naweza kufanya katika entertainment? Wengi hatuwezi kushauriana kwamba okay, labda mimi nafanya mziki, wewe utanishauri kwamba kwa nini usifanye upresenter?
Kwa nini usije huko kwangu ambapo nafanya mimi?
Kwa nini usije, kwa sababu wewe una iko kitu. Kwa hiyo mtu anasema kwamba game la Bongo Flava ni la kawaida, yeye kwa sababu hayupo kwenye Bongo Flava. Lakini aje na yeye kufanya afu tumuone.
Aje na yeye afanye, sio alafu tumuone kama ni simple kama ambavyo anasema pia.
Yeah, lakini kwangu mimi I respect sana Bongo Flava. I respect it sana sana sana.
Si ndio?
Na sio game la kawaida. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi Bongo Flava, mziki una tendency ya ku take the world. Ya ukiangalia kwa mfano dancehall isha take over the world, pop music tayari.
Yeah. Yeah, sure.
This time round ni Bongo Flava.
Bongo Flava anasumbua.
Bongo Flava sasa hivi tunaenda ku take over the world.
Si ndio?
Wakatae wakubali, lakini
Nini ambacho kinakuonyesha kwamba Bongo Flava inaenda ku take over the world mpaka this time?
sio Bongo Flava Tanzania tuna wasanii noma sana.
Si ndio?
Yeah, noma sana. Juzi kuna Nigeria alikuwa na preview ngoma yangu ya On Fire. Alikuwa ajui kitu ninachokiimba, akasema I don't know what this guy is singing but I love the melody.
Melody.
Napenda melody so I can connect with it. Alafu pia akasema kwamba Tanzania kitu ambacho kinasifika sana duniani ni kwenye uandishi.
Uandishi, yeah.
You know, kwa hiyo I believe kwamba sisi ni noma sana kwenye kuchora na kwenye melody, yeah.
Kwenye kuchora na kwenye melody pia. Yeah, kabisa. Kwa hiyo hapo tunaua kinoma noma.
Kwa hiyo tupo fresh. Yeah.
Eh bana, sio mbaya.
Yeah.
Nimefuatilia ngoma zako nyingi ambazo unaimba.
Yeah.
Unaimba ngoma za mapenzi, si ndio?
Yeah.
Hivi ushawahi kupigwa tukio na mtoto mzuri nini kwenye mahusiano ile pap? Eh bana, ICA huyo hapa mtoto kakupiga tukio alafu it's like kama ukaumia kinoma, na ilikuwaje?
Sasa mimi ukifuatilia ngoma zangu nyingi sio za kuumizwa.
Nyingi unamsifia mtoto mzuri, hilo nalielewa.
Exactly.
Yaani hilo tunakuja hapo. Mimi nataka jua kwanza ulishawahi kupigwa tukio kwenye mapenzi na ilikuwaje? Alafu tutakuja hapo kwenye ngoma ambazo unaziimba pia.
Mimi sijawahi kupigwa tukio bwana. Mimi ndo nawapiga matukio.
Kwa hiyo ndo unawasumbua ongo.
Sijawahi, yani mimi tangia nizaliwe sijawahi kupigwa tukio bro.
Je, kuachika?
Sijawahi kuachika, naachika vipi?
Mtoto wa kike hujawahi kutaka kuruka naye akakwambia bana wewe hapana mimi sio type yangu na nini?
Amna, mimi amna dem ambaye kasha kuchomoa.
Eh? Wote wanajaa kwenye mfumo mzee.
Yani kwa sababu mimi ni mshikaji ambao sio yani siendi kwa kila manzi, yani sio kila type ambayo mimi kwanza na connect na mtu niki. Unajua kabla hujaenda kwa manzi yoyote, wewe mwenyewe unajua kabisa anakupa signs.
Yeah, sure.
Yeah.
Kuna namna ambavyo kuna kodi fulani utakao uangalie zinaenda na mimi au inakuwaje?
Uangalie ehe. Kwa hiyo labda mimi kila sehemu ambapo naingia nakuwa tayari nishasoma kodi.
Au it's like a...
Kwa hiyo siwezi kuchomolewa.
Au sio?
Yeah.
Bana, ICA anatuambia kwamba hajawahi kuumizwa kwenye mapenzi na popote ambapo yeye anagusa tu vitu vinaitika. Yani it's like mtoto mzuri yeyote hajawahi kusumbua, mambo yanakuwa yananyoka kama hivyo, si ndio?
Yeah.
So mbaya. Kuna ngoma inafahamika kama On Fire, si ndio?
Yeah, on fire.
Lakini pia kuna Your Face pamoja na Whiskey.
Yep. Yep.
Ni moja kati ya ngoma zako zote hizo unamsifia mtoto mzuri.
Yep.
Mbona hujawahi kukosoa mzee, kila siku kusifia inakuwaje?
Yeah. Mimi naamini sana kwenye positivity.
Yeah, sure.
Unajua bwana, kwenye mapenzi kuna Kuna ups and downs, you know.
Ups and downs hizo zipo uhakika.
Yeah.
Kuzinguana kidogo, kupishana na nini.
Kuzinguana na yeah. Na kama msanii mi nimeamua kukaa kwenye content yangu, kuchukua character yangu kwenye mziki, kwamba sisi Watanzania wengi au wasanii wa Bongo Flava tunalia sana, bro. Alafu ukiangalia tempo zetu za mziki wa kulia, mi siwezi kwenda O2 nikaimbia wazungu nimeumizwa, tempo low tempo.
Yeah. Umeumizwa. Watu wamezoea maisha mazuri, wamezoea true love pia, si ndio?
Ehe, kwamba tempo, yes, angalia mtu kama Ruger ngoma zake zile.
Yeah.
Yeah, angalia kama Rema, lakini huwezi kwenda pale nimeachika, moyo unauma, mzungu ataelewa saa ngapi, bro?
Haelewi. Kwa hiyo it's like kumbe muziki wa mchizi wetu ICA ameutarget mbele. Na wazungu pia waendelee kuenjoy kile kitu ambacho wanakifanya, si ndio?
Exactly. Dunia nzima, wazungu, wa China, Wahindi, dunia nzima.
Wote dunia nzima waendelee kuenjoy kile kitu ambacho wanakifanya.
Yeah.
Eh bana, so mbaya. Harakati nyingine nimeona kwenye Whisky amehusika mtu mzima Genius.
Yeah, Genius Genie mwanangu sana.
Si ndio?
Yeah.
Mchizi wako sana eh?
Sana.
Yani nimeona amehusika kwenye Whisky na ngoma ni kali, beat ziko za kutosha mule ndani, amekichafua kinoma.
Yeah.
Hivi unaamini kufanya kazi na producer mkubwa ndio ngoma yako inaweza kufika mbali, au unaweza ukampata producer mdogo aka produce beat alafu wewe ukaingiza verse zako kila kitu kikawa kimekaa sawa?
Mimi ninachoamini ni siamini kwanza kama kufanya ngoma na producer mkubwa ndo kutoboa. Kwa sababu kuna wasanii wengi, bro, wamefanya kazi na S2 Kids lakini wewe huwajui.
Si wajui na ngoma hazijasikika pia.
Yani producer ukiona kwa mfano ngoma ya msanii mkubwa imefanyika na producer ambao ni mkubwa, kwa sababu ni huyo msanii ni mkubwa.
Yeah, sure.
Lakini mimi I believe kufanya kazi na my own generation. Hii generation kuna kukua nao, kwa sababu mziki it's all about time, bro.
Generation yako, si ndio?
You know, time.
Yeah, sure.
Sasa hivi kila mtu ana time yake na era yake. Kwa mimi I believe kwamba kufanya kazi na generation yangu tukue wote, hata baadaye tukishatoboa tunakuwa tuna vibe moja.
Genius mmekuwa wote?
No, tujakuwa wote lakini ni same generation.
Lakini ni rika lako yani, of course ni mdogo, hata nikimwangalia ni mdogo of course, kwa sababu ukimwangalia vitu ambavyo anavifanya pia ni vikubwa, na kama tulivyosema kwamba ni mdogo.
Ni generation moja, yeah. Yeah. Yeah, definitely.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ukisema kwamba ni generation yako, mi I appreciate that.
Yeah. Yeah.
Na kama una appreciate generation yako, maana yake ni mtu ambaye unaonekana uwezo ukawakazia washikaji ambao wako karibu yako, labda michongo na nini, kuhakikisha kwamba na wao wanapata ugali na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Ah, no, siwezi. Nitakwambia kitu, bro. Umeona hawa kina mainstream artists, my brothers ambao kina Diamond, kina nani, kina Jux, kina, yeah, kina wale leo tunawaona ni washikaji nini, lakini angalia wametoka kipindi cha nyuma walikuwa wote, sasa hivi tunaona wote wamekuwa pamoja.
Kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Jux, kina Rayvanny. Kipindi cha nyuma ametoka wapi pia? Yeah, sure. Yeah.
You know, ndio maana I usually tell my guys kwamba kutoboa sio lazima tufanye collab na Diamond au kufanya kazi na msanii ambao ni mkubwa. You know, fanya kazi as long as kazi ni nzuri, unaweza kufanya na generation yako na kazi ikae.
Huyo Diamond ambaye unatamani kufanya naye ngoma, unaweza ukafanya ngoma na msanii ambaye yuko kwenye generation yako, alafu mchizi akaiona ile ngoma akai appreciate, akawapa maua yenu, akasema hawa madogo wana kitu.
Yeah, definitely. Yeah.
Na kuna kitu ambacho nimekiona hapa na naweza nikakisupport wakazidi kufika mbali, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Swala kizushi, ushai kukosa mkwanja mfukoni, yani it's like huna hata 100. Yani kuanzia umekua mpaka umejielewa kabisa ile, oya, leo sina hata 100 mwanangu. Na ilikuwaje? Ulifanya nini kuhakikisha kwamba unaendelea kusurvive?
Da, kawaida sana. Unajua sana sana okay, mimi kama msanii
Au wasanii hamfulii, hamkosi hela mfukoni?
sana no. No, kawaida unajua kukosa mkwanja ni kawaida bwana, you know, kawaida.
Show zinakuwa nyingi.
Alafu especially kwenye age ya kuhustle. Unajua sisi wasanii au mimi binafsi kipindi nakuwa na mziki wangu nilikuwa siamini kwenye kufanya side hustle yoyote.
Yeah.
Umeona, kwa sababu mimi nina aibu sana. Umeona, mimi ni mtu ambaye napenda kukaa mwenyewe ndani nisionekane.
Sasa una aibu afu umeniambia watoto wananasa sana, inakuwaje?
Sasa mimi hata machimbo yangu ambayo nakutana nao, bro, mimi kwanza siwezi kumfuata Peace hivi niongee naye hivi, siwezi.
Chimbo chimbo zile za yeah.
Chimbo IG, ehe, IG, huko ndo sehemu zangu, lakini ni mtu fulani nina aibu sana.
Okay. Huko ndo sehemu zako.
Kwa hiyo unakuta kwamba yani kukosa mkwanja ni kitu kimoja cha kawaida. Sasa mimi nishakukosa mkwanja, bro, mimi nishakukaa njaa siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu, bro.
Ulifunga au ilikuwaje?
Ah, no, unakosa, unajua ninavyokuambia nina aibu, mimi hata kuomba hela na aibu.
Ni kipengele.
Yaani mimi bro, Nifulie hata kuomba hela naona da, mshikaji atanichukulia vipi?
Atanichukuliaje?
Kwa lakini mimi naamini sana, ni I'm a believer kwamba nikikosa leo kesho nitapata. Na ngoma yangu moja sijaitoa inaitwa Asante. Ya, nikikosa leo kesho nitapata, riziki mafungungu, anayetoa ni Mungu tu. Kwa hiyo yeah, nyimbo kama hiyo umeona niliandika, yeye ndo anatoa bro.
Hatari mzee. Sagodi ndo anatoa, si ndio?
Yeah, so nilikanja siku 3 lakini siku ya 4 nilipata, sikufa. You know? Kwa hiyo ni kawaida na hiyo inaniongezea chachu, nikikosa inaniongezea chachu, inanifanya niwe kutafuta maidia, inanipa hasira, yeah.
Kuendelea kutafuta pia, kujua namna gani ambapo naweza nikapata mkwanja na nini. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kawaida
So mbaya. Kuhusiana na issue ya mkwanja, tunajua harakati hizo watu wanapitia na wasanii pia, ndio tuendelee kujua kwamba na wao pia wanapitia harakati fulani ambapo kuna muda zinakuwa ngumu.
sana.
Kama mchizi wetu IC aliweza kukanja siku tatu, alafu this time tunamuona bado ana shine, bado anapendeza, bado anaendelea kuimba muziki na watu tunaendelea kukubali kile kitu ambacho anakifanya.
Yeah. Yeah.
Hiyo inakuwa ni fresh kinoma noma, si ndio?
Yeah.
Bana DM kuna semaje huko? Watoto wazuri wanakuja kuja au it's like kama mpaka tuwafate?
Ah, DM. Ah, wapo.
Kwa sababu kwa wasanii vitu vya kawaida, si ndio?
Yeah, wapo.
Wapo.
Wapo, yeah.
Unawajibu lakini
Amna, siwajibu. Mi mwanangu sikufichi.
yeah.
Mi nipo kwenye relationship mwanangu, alafu manzi yangu ni noma sana.
Kumbe upo kwenye serious relationship.
Nipo kwenye serious relationship. Kwa hiyo
Lakini shemeji yetu anajua pia hamna pisi ambayo ishawahi kukataa. Analielewa hilo, asije akaleta kiburi alafu kwa namna fulani hivi ukashangaa amewekwa pembeni, imechukuliwa pisi nyingine kali zaidi.
sasa mi nakwambia enzi hizo, mi sasa hivi nimetulia. Sasa hivi nipo kwenye serious relationship.
Umetulia, upo kwenye serious relationship. Si ndio?
Hata nikimapproach manzi au any girl ni kikazi zaidi, sio kwa ajili ya sijui ku hang around au nini, no. Yeah.
Mambo ya kuchovya hapana. This time tumetulia.
Ah, no, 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 no.
Tuko na mtoto mmoja, tumefocus, tuna future, alafu kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Imekaa hivyo. Hivi pale Nigeria, tunajua kwenye muziki wa Nigeria kuna kizazi ambacho ni level yako pia.
Yeah.
ICA tunamweka kwa nani pale Nigeria? Yani it's like yule mchizi yule bwana. It's like hata kama ningepata collab hivi, kama tungeivana hivi alafu tungefanya kitu kikubwa sana.
Nigeria. Kuna Rema pale, Rema, yeah, kuna Rema ukinieka pale tunaua.
Si ndio eh?
Ruga pia tunaua.
Naua pia.
Yeah,
Top pale mtu mmoja, mimi natamani unipe mmoja ambaye huyu mchizi bwana, mimi nikiwekea hata watano hapa. Huyu mchizi huyu mimi naona Rema.
Rema, Rema, yeah, Rema.
Kwa nini Rema?
Yeah, very creative. Very creative. Yetu achana na kuimba tu pia. Hata content zake limekuja kama lipopo fulani, kama li Batman linakuja linakataa. Yaani ni kitu fulani ambao ukiachana tu na kuimba unakuwa entertain na vitu anavyofanya. Yeah. Kwa hiyo najifunza pia vitu vingi kupitia yeye. Yeah.
Kupitia Rema, si ndio?
Yeah.
Bana, sio mbaya. Kupitia Rema unajifunza vitu vingi na I'm sure that tutaendelea kufanya poa, na kama mtu unamkubali, kama mtu ni role model wako, maana yake utakuwa unaangalia vile vitu ambavyo mchizi anavifanya, na kwa sababu pia mko kwenye career moja ya muziki, I'm sure that kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah. Kabisa.
This time tunamwambia bana ICA tunakupa utuandikie ngoma moja, si ndio? Msanii mmoja Tanzania, director mmoja pamoja na producer mmoja wahusika kwenye kutengeneza hiyo ngoma. Itaua kinoma, itaenda duniani na watu wataendelea kusupport kile kitu ambacho wanakifanya.
Yaani hiyo ngoma sasa ni collab.
Ngoma ni collabo. Tupe msanii mmoja ambaye tutafanya naye collabo, lakini pia director unatamani ahusike nani kwenye kideo, si ndio? Au chupa ambalo litatua, lakini pia producer ambaye unaona safi safi huyu akikaa pale mambo yanaweza yakaenda sawa.
Kwa sababu kusema ukweli nafikiria kwa sababu sijafikiria bado kufanya kazi na msanii wa Tanzania.
Mbona kama tunafikiria sana?
Yaani
A-list ya wataki kabisa kwa sasa hivi au?
na kwa sasa hivi hapana.
Sasa tuna imagine ndio umefika pale ambapo ukishafika sasa unataka kufanya.
Tuna imagine.
Tupe msanii mmoja, producer pamoja na director.
Ngoja nianze na producer.
Yeah.
Actually producer lazima awe mwenyewe pia ni mainstream, ni mkubwa.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa sababu mi producer wangu Dre Tunes ni noma pia. Kwa hiyo unaona kwamba sina haja ya kutafuta za kwangu, yeye amefanya On Fire.
Yeah, sure. Amefanya ngoma nyingi za kwako pia nimeona. Yeah, si ndio?
Ukisikia On Fire ile beat utazania kafanya nani Astukizi sijui hatari.
Hatari. Kama mbele kabisa, sio stukizi tu.
Kama mbele, kama umeona okay, Whiskey alianza yeye afa akamwachia Genius.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah. Ngoma zangu nyingi kafanya mshikaji. Ukiangalia lile piano lishebeleza, da shebeleza.
Yeah. Wizkid ndo amehusika pia.
Aise. Yaani ni noma. Kwa hiyo yani sometimes si feel kufanya kazi na producer mkubwa kwa sababu mi I believe sana kwenye generation kama nilivyokuambia, yani kuna mawe, kuna madini.
Yeah.
Ndio maana hao wenyewe wanachukua vitu kutoka kwetu.
Hatari. Kutoka kwetu pia, si ndio?
Okay, let me put this clear.
Yeah.
Mimi nimetoa On Fire.
Yeah.
Na ndo ngoma yako ya mwisho pia ambayo umeiachia, si ndio?
Nimetoa On Fire, yeah, kui release, yeah.
Yeah.
Kutoa On Fire sasa hivi na kama miezi 4.
Yeah.
D-Voice akaja kutoa nani?
Yeah, na ni ambaye amemshirikisha Zuchu.
Zuchu.
Yeah.
Napigiwa simu, verse ya Zuchu kakopi melody na maneno ya On Fire, verse yangu inavyoanza.
Acha utani bana.
Yeah.
Kwa hiyo Zuchu kuna namna fulani ambavyo ametembelea kwenye On Fire yako, si ndio?
Mimi siamini kwa Zuchu. Mimi naamini kwa D-Voice.
Kwamba D-Voice itakuwa ndo kuna namna fulani alifanya akaichukua akampa mtoto mzuri Zuchu.
Kwa sababu sisi wasanii wa kiume sisi tuna utapeli fulani, uni fulani hivi.
Si ndio? Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo D-Voice it's like kama kuna vitu alivichukua kwenye On Fire, si ndio?
Kuna vitu yani yeah, na ningekuonesha kwenye hata comment za watu, yeah.
Akaitupia kwenye nani pale. Liko sawa. Yeah, sure. Kwenye tutafuatilia, tutaenda kucheck pia.
Yeah, utaenda kucheki pia, yeah.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijui lolote, mimi nishachia ngoma wangu nini. Ile ngoma yenyewe nilikuwa hata sijui, lakini msanii Osama kama unampata ni msanii wa Aslay.
Yeah, sure.
Ni noma sana.
Noma.
Yeah, yeye ndo alinicheki akaniambia, Taylor vipi?
Mbona kama tunaona kuna namna fulani kwenye ngoma ya nani kama kuna verse zetu zimehusika huko.
Yes, nikajaribu kucompare nikaona mbona lakini hao wamefanya design ya Zouk, mimi maana mimi nafanya fusion, muziki wangu ni fusion, nafanya afrobeat na mix na bongo flavor.
Yeah, okay. Yeah, sure.
Yeah, napenda muziki wenye tempo fulani hivi ambao you can move and dance, yeah.
Ya tofauti, si ndio?
Kwa hiyo nikacompare nikaona kwamba it makes sense.
Mbona kama zinafanana hivi?
Yeah, nikajaribu kuwatumia wakubwa, wakubwa wakasema hapa
Ma producer pia wakahusika wakaangalia namna fulani hivi.
ma producer, ma DJ, yeah, watu wengi wengi wakasema this hapa kuna kitu wamefanya.
Yeah. Wametembea mule mule.
Yeah, kwa hiyo you can see.
Yeah.
Yeah.
Sawa, hilo limekaa hivyo na bado hujatupa ile listi au utamani sana kutuambia. Kwa sababu hii ni of course ni kama tunazungumza tu, unajua eh?
Sa naelewa, yeah.
Yeah. Msanii, producer pamoja na director.
Ah, producer basi hapo utamweka Genius.
Genius.
Msanii utamweka Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah, director utamweka Waniko.
One Nick, si ndio?
Yeah.
Hatari sana. Jay Melody ameweza kuhusika, mtu ambaye anatutibu pia kwenye mapenzi, si unajua?
Mtu mbadi.
Ana ile therapy pia. Kwa hiyo I'm sure that na mshikaji wetu IC yeye pia anatamani kuendelea kututibu kwenye mapenzi kwa sababu ngoma zake nyingi anawasifia watoto wazuri na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yep.
Tunamaliza mzee wangu. Mipango iko vipi? Tunajua kwamba it's like mwaka unakimbia, eh? Kama mwezi wa 9 huu. Alafu mambo ni mengi, muda ni mchache. Plans ziko vipi? Tutegemee nini kutoka kwa ICA? Mashabiki wanakusikiliza this time kupitia The Infotainment.
Plani yangu kubwa ukiachana na video na kutoa ngoma hivi na hivi, plani yangu kubwa ni mwakani siku kama ya leo ni mimi kuwa msanii mwenye mafanikio makubwa kwenye generation yangu ambayo yupo nje ya record label.
Yeah. Yeah. Okay. Yaani hutaki kuwa ndani ya record label.
Na
Unajisimamia peke yako, lakini pia ni msanii ambaye atakuwa amefanikiwa zaidi tofauti na this time.
yes, mwakani mwezi kama huu hapa.
Mwezi kama wa 9 hivi, si ndio?
Yeah.
Tutakuja tena hapa kwenye The Infotainment ili kuweza kuyazungumzia mafanikio yako yale ambayo uliyazungumza siku ya leo, si ndio?
Exactly. Actually, definitely, yeah.
Si ndio?
Iko ndo kitu kikubwa sana. Naweza kuwa hata msanii mwenye pesa nyingi mwakani mwezi wa 9 kwenye generation yangu.
Yeah.
Yeah, yani hiyo haipingiki.
Haipingiki, lishaandikwa hilo tayari.
Yeah. Yeah, alafu pia actually mi napenda sana kama nilivyokuambia, napenda vibe ya Arusha, so nimekuja Arusha kikazi zaidi. Na nina project na Diparato. Yeah, na project na Diparato.
Diparato from ARC Arusha, very talented girl.
Very talented, very talented girl, yeah.
Tulikuwa naye juzi kati, tumepiga naye story pia, ni mtoto fulani ambaye anafanya vizuri.
Yeah, I appreciate her. Yeah, I appreciate her. Yeah.
Yes, ndio.
Yeah, so ni kikazi.
Kwa hiyo ujio wako Arusha huko pia inawezekana kuna kitu kimefanyika, si ndio?
Ni kazi, ni kazi.
Ni kazi, si ndio?
Actually mimi nimekuja Arusha kikazi.
Si ndio eh?
Yeah, brother Fido.
Fido Vato, si ndio?
Fido Vato, yeah. Kwa hiyo nimekuja kikazi zaidi.
Kwa watu wa Arusha pia wategemee project nyingi kutoka kwa mshikaji wetu wa Hisia pamoja na wasanii ambao wanatoka all the way from A series, ndio?
Yeah, definitely.
Kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana, thank you for your time, na I'm sure that ngoma inaitwa On Fire, si ndio?
Yeah. Yeah, On Fire.
Ndio iko kwenye mainstream this time, inaendelea kukichafua na I'm sure that watu wengi sana wanaweza kufuatilia kupitia mitandao yako ya Instagram unapatikana vipi, na mitandao mingine kuhakikisha kwamba anaendelea kupush kazi zako na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah. Mimi napatikana kwenye platform zote na social media zote kama IC Yeye.
Si ndio eh?
Yeah.
IC_yeye, si ndio?
Instagram IC_yeye, hata IC Yeye unanipata.
Yes. Inakuja tu fresh.
Ukienda YouTube IC Yeye. Sasa sema kwenye digital platforms kwa sababu jina nipo kwenye kuli rebrand.
Full Brand,
Kwa hiyo mpaka madistributor wabadilishe kule kwenye Tyler Ice, lakini soon litakuwa tu ni Ice.
IC, yeah. Inakuwa imekaa kama hivyo.
Yeah.
Eh bana, thanks for your time. Karibu tena Arusha na I'm sure that kila kitu kinaweza kwenda sawa. Tuendelee kuimba mziki mzuri, kila kitu kiendelee kwa pamoja.
One love, my brother. Yeah, Respect, respect, respect,
Big time. Yes, tulikuwa na ICA ndani ya The Infotainment na ameweza kufunguka mambo mengi kinoma noma, lakini pia shout out kwa washikaji zetu wote ambao mlikuwa mnatucheck kupitia The Infotainment hapo Instagram, unaweza ukatufollow iaamediatz, lakini pia the man himself Wizz MC48, yani WIZZ MC48, unaweza ukatisha kama hivyo. Tulikuwa na mtu mzima Kilango kwenye zile page za nje na ndani ya Tanzania, na I'm sure that leo ni Ijumaa, si ndio? Tunakutana tena next week. Thank for your time na tuendelee kuenjoy kila kitu ndani ya The Infotainment ndani ya nyumba kubwa sana ya burudani iaamediatz. Thank for your time. Enjoy your weekend.